Hili tukio linaloendelea hapa sio sawa kiukweli. Yaani hapa.
Nikiwa napandisha hapa mlimani, huyu wa gari alikuwa anashuka anatokea mjini anaenda Boma Mbili. Ile gari ilivyokuwa nashuka mteremkoni, baadaye ikawa imetoa kama upepo fulani hivi, tukahisi labda kama ni pancha kwenye tairi. Tukaangalia vizuri, baadaye ikawa gari inatoa moshi kwenye bonnet kule mbele. Alivyofunua yule dereva, tukaona kabisa ni moshi na cheche zinaanza kutoka. Wale jamaa bodaboda wengine walikuwa wanapita wakasogea, wakazoa michanga, wakajaribu kumwaga, lakini bado hatukufanikiwa.
Changamoto ya ajali hizi inatakiwa kwanza tujikinge kwa kuchukua zile faya, angalau serikali ingegawa faya mbili mbili nafuu kidogo, kwa sababu ukiitumia ile nyingine kama imeisha unaweza kuitumia nyingine. Ndio maoni. Wananchi kama tunatumia magari, kuna wengine tunatumia pikipiki, nazo inatakiwa tuziangalie kwenye upande wa umeme, tunapeleka kwa mafundi tunazikagua, kama mwenyewe hauwezi kuzikagua.
Tulipigiwa simu kuna gari inaungua. Tumetoka kituoni, tumefika eneo la tukio, tumekuta gari iliyokuwa inaungua ni Rav4 namba T 127 DPF. Tumefanikiwa kuuzima moto. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaendelea kutoa hamasa vyombo vya usafiri waende kujitokeza kukaguliwa, wawe na vifaa vya awali vya kuzimia moto. Jitahidi kwenda kufanya ukaguzi wa mifumo ya umeme na mengineyo.
Ewe mteja wa ITV Independent Television Limited, kampuni yetu imekurahisishia huduma ya malipo kwa kuwa karibu na wewe kupitia simu yako ya kiganjani kwa kukuletea huduma ya kufanya malipo ya matangazo yako madogo madogo na pia matangazo ya vifo kupitia Vodacom lipa namba 54222145. Jina litaonyesha ITV Independent Television. Kwa lipa namba hii unaweza kulipia kutoka mitandao yote ya simu. Karibu tukuhudumie katika ulimwengu wa kidijitali. Kwa mawasiliano piga simu namba 0767777147 au 0684302014 na 02227775914. ITV Super Brand Afrika Mashariki.